Madawa kama haya, kwanza kabisa nianze mwanzo.
Ndio. Mm. Mm.
Unapoanza unapoitia kwenye kitalu nyanya inapoota, ikishaota unatakiwa upige dawa hii hapa.
Mm. Ndio. Ndio.
Hii ni dudu asemetin. Hii inapigwa kwenye nyanya kwa ajili ya kufukuza wadudu wanaoshambulia mimea.
Okay.
Ndio.
Mm.
Kusudi mmea unapokuwa unakuwa hauna tatizo lolote. Baada ya hapo ukishatoa kwenye kitalu, kisha panda, pia utaendelea kupiga hii dawa.
Mm.
Ndani ya wiki 2 utapiga hii dawa.
Hiyo hiyo dawa hiyo hiyo.
Ndio.
Okay.
Baada ya hapo hiyo wiki ya tatu utaanza kupiga hiyo dawa, uichanganya na hii dawa.
Mm.
Hii inaitwa Shamba Grow. Hii ni mbolea, ni mbolea ya maji yenye virutubisho muhimu.
Okay. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Unaona? Hii mbolea inatumika zaidi kukinga inatumika zaidi kukinga mmea.
Ndio.
Kwanza kabisa inarutubisha mmea, unastawi.
Okay. Sawa sawa.
Unaona kama nyanya inavyostawi ni kwa ajili ya hii dawa.
Okay.
Baada ya hapo nyanya kisha anza kutoa maua sasa.
Ndio.
Kisha anza kutoa maua sasa.
Mm.
Utaanza pia dawa hii hapa.
Okay.
Hii unaanza pia dawa, unaanza pia hii nyanya sasa inapoanza kutoa maua, hii inayo kuzuia zaidi kwenye nyanya mmea kutoshambuliwa, inaua fungus, yani sema fungus.
Ndio, ndio. Aha. Ndio.
Hii zaidi ni kupambana na magonjwa ya fungus. Hii dawa nayo ni kwa na yenyewe ni Shamba Grow, lakini hii inatumika sasa wakati wa nanili, wakati nyanya mmea umeshaweka matunda, yani inakinga magonjwa, inapambana na magonjwa mbalimbali kwa mimea.
Mm. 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 Mm.
Hii inaimarisha zaidi mmea kuwa, yani kutokuwa na madoadoa, unaona.
Mm.
Pia inaimarisha zaidi mmea unapouchuma unaweza kukaa ndani ya muda mrefu bila kuharibika.
Mm. Yaani ile nyanya inaweza kuwa muda mrefu bila kuharibika.
Pia hii inapoimarisha vile, unaweza kuchuma shamba zima usikutane na nyanya ambayo imeoza hata moja.
Mm. Mm. Aha.
Ndio.
Yaani zile ugonjwa wa kuozesha nyanya.
Yaani unaweza, mara nyingi wakulima wengi wa nyanya, unapochuma nyanya unachuma labda una nyanya mashina 500.
Mm. Mm. Mm.
Sasa naye mashina 500 unachuma shamba lote, unatoa nyanya ambazo zimeoza hata ndoo.
Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa ni hasara, ni hasara kubwa.
Sawa sawa. Ni hasara eh.
Kwa sisi sasa tunapotumia hii dawa, sisi inatusaidia kwa kweli. Unaona, inasaidia sehemu kubwa, maana unaweza kuchuma ndoo, unaweza kuchuma ndoo 8 au matenga 8 ukakutana nyanya ambazo zimeoza kiasi hata 10 na kitu.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Sawa sawa.
Unaona, kwa hiyo.